Ya kunyongwa, si ni kweli? Ati Martha Karua anataka kujifanya yeye ajui the inner of that controversy. Haiwezi kuwa coincidence ati nchi ya Tanzania inakuwa represented na Martha Wangari Karua na treason, at the same time akona ingine case Uganda. Same case, kuna kitu anajua. Number 2, kuna huyu former CJ, huyu Mkamba, huyu Willy Mutunga. The same guy akona kitu inaitwa controversial legality. Hatuwezi mtrust pia yeye. So ukisikia huyu president wa TZ akiongea, lazima kuwe na jambo. So mi namwambia hivi, hata sisi mwenyewe hatuwezi kubali ati mtu kama Gachagua ashikwe na President Ruto, ati na akuwe represented na mtu kutoka Uganda ama nchi nyingine na ambaye akona questionable political interest. Hatuwezi kubali. Ya mwisho, Mr. Speaker, ni mambo ya Rigathi Gachagua. Mimi kama mtu wa Mount Kenya, wacha ni expert kidogo na hiyo mada yako. Mimi kama mtu wa Mount Kenya, si agree na Rigathi Gachagua kuja kuambia watu ati 2027 itakuwa a Christmas. Alisema aje? Hata sitaki kusikia hiyo kitu. Kwa sababu tuongee tu ukweli. Wenye waliua 207 wengi ni wa jamii yetu wa Kikuyu. Number 2 walikuwa Wajaluo Naivasha. Sasa nataka turudi kwa hiyo mauaji, apate kitu inaitwa political mileage yeye mwenyewe.
Sympathy.
Nataka kuambia William Samoei Ruto, sisi vijana hiyo ujinga hatutaki. Tunataka election ya 2027 ikuwe free and fair in the first place. Number 2, mwenye ata threaten peace ya 2027 akuwe ndani. Na huyu Rigathi Gachagua, by the way, anafaa kuwa ndani.
Yes.
The guy is inciting watu wa mlima na najua mahali tunaelekea ni pabaya. Mimi naongea kama mtu wa Mount Kenya. Najua watu wako charged. Na hii ni mbaya sana. So mimi naomba Gachagua, nadhani Nyeri iko mbali sana. Watu wa Nyeri hawawezi fikiwa. Sisi pale Mount Kenya tumetumiwa hadi wa Kongo wanatumia ID zetu. Hatujui ni akina nani. So wakati unakuja ku threaten peace ya Mount Kenya, tunakuambia shame on you. Number 2, Rigathi Gachagua, nataka kuambia hivi. Wewe unajifanyanga kuna mtu amekutuma Mount Kenya kututetea. In the first place, Rigathi Gachagua, nataka kuambia hivi. Hii Mount Kenya unaambia watu unawatetea. Tulikutuma ukatutetea kama deputy president, ulituletea nini? Number 1. Number 2, hii kutumwa 2027, sisi wenyewe tunataka tutume mtu ambaye si muoga, ambaye atachengwa. Wewe ulikuja ukatuambia William Ruto alikuchenga. Tukupee chance nyingine uende ukatuchenge. Furthermore, unatuambia presidency si ya Mount Kenya. Unatuletea mtu mwingine. Tutapata surety gani mwenye utatuletea si kama William Samoei Ruto? Sisi tumerana 2022. Nataka nikwambie Rigathi Gachagua, mambo ya mlima, siasa ya mlima achana nayo kabisa, imekushinda. Sisi hatuwezi kuwa ati sisi tunategemea mtu ana incite wa Kenya wengine. Na mimi nataka kujua hao Wakenya wote wamesimama hapa. Tuko na jamii tofauti tofauti na tuko na watu wa regions tofauti tofauti. Sasa mimi nataka kuuliza hivi. Huyu Rigathi Gachagua alikuwa anaongea mambo mbaya sana ya watu wa Luo Nyanza na watu wa shareholdings wa Kenya wengine. Nyinyi wa Kenya mnaweza support Rigathi Gachagua na hiyo ujinga yake?
Hapana. Hapana.
Hiyo ujinga ndio tunataka tuseme atusupport.
Tunamsupport. Tuna support. Tena acha niseme kwa sauti, tuna support.
Najua
Si ameuliza swali.
ya mwisho, Mr. Speaker, sitaki kukaa hapa sana. Ya mwisho kabisa, nataka niambie Rigathi Gachagua pia, tumeona uko na mchezo ingine mbaya zaidi. Ati kama mtu anakufuata ni governor, ati ni senator, hawezi fuatwa na EACC, imekuwa siasa mbaya. Huyu Natembeya unakuja kutuambia hapa, hata kama ni pesa kidogo, hata kama ni pesa mingi. Mimi nasema hivi, Mr. Speaker, ati governor juu na support Rigathi Gachagua, akishikwa juu ya kuiba pesa ya umma, hiyo ni siasa. Ati unatembea mnakuja mnatuambia hapa haikuwa 1.4 billion, iko 1 sijui 1 sijui 1 billion. Na hiyo pesa wewe mwenyewe huna. Hiyo ni pesa ya umma. Na mimi nataka kuuliza hivi, mtu wa hawa vijana walikuwa wanang'oa sijui gari ya EACC. Na nini? Nataka kumalizia tu. Wewe unalipwa 200, mtu anaiba mamilioni ya pesa na next time unamuitisha service anakuambia hakuna. Natembeya hiyo mchezo acha.
Anakuna na hujaambiwa uko guilty. You are not guilty until proven guilty. Sisi tunataka kujua kwanza ukweli. Kwanza finywa utuambie na utoe hiyo pesa. So watu wa Trans Nzoia, shame on you kutetea gavana ambaye anamtetea na pesa yenu.
Kikuyu wenzenu huko.
Asante sana.